Ashafanya tiba yake, lakini kunaye huyu ambaye sasa hajaweza kuathirika na ugonjwa wa TB.
Naam.
Je, kunayo kinga ya kuweza kujikinga dhidi ya ugonjwa huu?
Kabisa, kinga zipo,
Naam.
na kwa bahati katika society zetu sisi ndo tunaoangalia wagonjwa wetu. Mama akiwa mgonjwa pale, wewe ndo utahitajika uende ukamwangalia yule mama ako na TB. Wewe pia uko kwenye mambo, unaweza kupata, uko kwa risk ya kupata yale maambukizi. Sawa. So kunazo zile prevention measures unaweza kutumia. Kwanza kunaweza kuwa unaweza kujihifadhi wewe mwenyewe kwanza kama utaweza. We had PPEs wakati wa COVID na hizo pia zinaweza kutumika hizo same PPEs wakati wa TB.
Ukisema PPEs, pengine kwa mtazamaji wangu ambaye hayuko familiar na hizi terms about PPEs.
Yes. Hizi ni zile vile vitu tulikuwa tunatumia personally kujihifadhi kama masks, gloves. Hizo ni vitu ambazo tunatumia kujihifadhi wakati tuna deal na vitu zinazokuwa na kuambukiza.
Naam. Naam. Naam.
So of late imekuwa mtihani, yani kama vile unahudumia mamako ama nani, alafu unavaa mask, inakuwa ngumu kwa wengi, alafu pia inaongeza kuleta ile stigma and discrimination.
Naam. Naam.
Ushaona mtu anajiona, ah, mimi basi kumbe mimi sina tena, ehe, mimi basi tena kuisha, ugonjwa wangu mimi huu ndo nishamalizika.
Yeah. Watu wataki hata kunikaribia. Naam.
Sasa kwa sababu ile stigma na discrimination, kuna wale ambao wanaona, sasa nivae mask, huu ni babangu, huyu ni mamangu, watu namnyanyapaa.
Naam. Naam.
Ushaona? Sasa zipo dawa tunapeana zinaitwa TPT.
Naam. Yes.
Ukienda hospitali yoyote zile dawa unaweza zipata. Sawa, especially kwa hawa watu ambao wana ukaribu sana na watu wanakuwa na wanaugua TB ama wanauguza watu wa TB.
Naam.
Zile TPT ambazo ziko pale hospitali tunazitumia, ziko vitengo tofauti tofauti, viko aina mara ile ambayo tunaitumia kama you are, kwa mara nyingi tunatumia ile ambayo iko na miezi 3.
Naam.
Dawa tunatumia ni ya miezi 3, lakini pia kuna kitengo tofauti especially for breastfeeding and pregnant mothers, wao wako na yao tofauti wenye wanatumia miezi 6 kila siku, lakini hii ya miezi 3 huwa tunatumia tembe tatu kila wiki,
Naam. Naam. Kwa wiki.
Tatu kwa wiki.
Yeah.
Tuseme kama kwa mfano wewe utakuwa unatumia tembe zako Jumatano, itakuwa kila Jumatano unatumia tembe tatu, Jumatano nyingine mpaka wiki, mpaka 3 months ziishe.
Naam. Naam, niweze tu kumleta mtazamaji wangu kwenye line kidogo, pengine mtu asipotea manini. Tunazungumzia kinga. Hizi dawa si za mgonjwa, ni zako wewe ambaye hujaathirika.
Naam.
Pengine umekuwa exposed kwa mtu ambaye ana TB, wamhudumia mtu, pengine wewe pia ni daktari kama wewe hivi ambaye ni daktari unapatana na patients wa nini, pengine saa zingine pia unaweza kuwa umeenda kama kuwaona wagonjwa katika hospitali pale kwenye wodi, umeingia umekuwa exposed, you don't, saa zingine unaweza, mimi nilikuwa nimeketi karibu na mgonjwa ni wa nini, ni wa TB, na hofia kwamba naweza kuwa nimefanya nini, nimekuwa exposed na virusi kwenye virusi ama viini kwenye viini vya TB.
Kabisa. Ya TB. Ya TB.
Sasa hii ndio inakuhusu sana. Daktari anatuelezea kwamba kunazo hizo ambazo ni dawa za kujikinga, na tuendelezee zaidi.
Hizo dawa ndo ni kama hivyo, the risk groups ndo ni kama hao households. One households meaning households ni wale ambao unaishi pale nao nyumbani na mtu amepatikana na TB. Of course yule unalala naye, unaamka naye, so you spend lots of your time na yule mtu pale nyumbani, so you are exposed.
Naam.
So wewe ni lazima upate zile TPT ama you are eligible for TPT, for hiyo dawa ya kuzuia TB. Alafu kuna wale health workers kama sisi pia huwa tuko eligible kutumia zile za TPT kwa sababu mimi ndo nashughulika sana na wale wagonjwa wa TB ama sisi ndo tunashughulika na wagonjwa wa TB. So pia sisi huwa tunatumia zile dawa za miezi 3 ili kujikinga na ile TB.
Naam.
Shaona.
Naam.
Alafu kuna wale kama colleagues wanaitwa social contacts. Colleague wako mwenye mnafanya naye pale, madam wewe uko pale skuli, labda una wenzako wako na TB pale, mna share same staff room for a very long period, na akona haji protect, maybe hana mask, so pia nyinyi mko exposed. Tukipata hata mwanafunzi mwenye tunampata ako na TB, wale wenzake wote pale wako exposed.
Yeah.
Wanakuwa eligible kupata hizo dawa za kujikinga.
Wanakuja fanyiwa screening. So what we do before TPT, kabla tuanze kupeana hizi dawa za TPT, kwanza you have to undergo a screening. We have a screening tool yenye tutakuwa tunauliza maswali. Screening is just asking, kuuliza na kujua, kutaka kujua.
Naam. Naam.
So tutakuwa tunakuuliza umekuwa ukikohoa nini. Kwanza we are screening for the signs of TB, zile ambazo tumezitaja, zile signs and symptoms.
Ya TB ya naam.
Do you have cough?
Naam.
Do you have night sweat? So hizo all those signs tunakuulizia. Kama zile signs hazipo, ama tukipata hata kama ni kasign kamoja kako out of, umekuwa symptomatic, so tunakueka utufanyie tests.
Naam.
So the moment tukipatikana hata kama kuna symptom moja,
Utakuwekwa kwa kitengo cha wale sasa wewe wote tufanyie test.
testing.
Naam.
So testing ndo kama hivyo, lazima itakuwa mara mbili. It's either kama unakohoa na uko na kikohozi, unaweza toa kile kikohozi kikapelekwa labu kikapimwa, ama test nyingine ni radiology, picha.
Naam. Picha ya
Unaweza tumwa ukaenda ukapiga picha, kama tulivyotangulia kusema kile kipindi kingine kwamba kunaweza kuwa na latent TB
yes, iko ndani tu imetulia kama sijasahau.
imetulia.
Naam.
Yes. Sasa hawa latent TB wanafaa wapate hizo TB kabla ingie kwenye active disease.
Naam.
Sawa? So lazima uangaliwe kama kuna TB yenye uko nao, ndo tujue kama tunakupatia dawa ya kuprevent ama tunakupatia dawa ya kutibu ugonjwa.
Naam. Naam.
We cannot expose you to TPT wakati kumbe you needed treatment.
You needed treatment. And by the way, ingefanya kazi pengine ama ni dawa tofauti kabisa.
Okay, kuna utofauti japokuwa ni zile katika zile zile dawa za TB, lakini kuna utofauti.
Naam.
Dawa ya kuzuia huwa ni dawa mbili tu katika tembe moja, lakini dawa ya kutibu huwa ni dawa zaidi ya mbili, nne kwenye tembo moja.
Naam. Kutibu. Kwenda.
So itakuwa sija kusaidia mimi nikikupatia dawa ya kuprevent wakati ulikuwa unahitaji dawa ya kutibu vile viini.
Naam.
Zaidi nitakuwa nikuumiza kwa sababu nitakuwa nimekupatia resistance ya zile dawa.
Naam.
Umeona?
Naam.
Hata ikifika time sasa unafaa utibiwe, zile dawa ambazo utakuwa nisha kuexpose nao itakuwa sasa hazifanyi tena kazi kwenye mwili wako.
Naam. Kwa hivyo muhimu zaidi ni kwa mgonjwa kuweza kujifahamu zaidi. Kwanza mimi nimekuwa pengine na ukaribu kwa mgonjwa ambaye anatibiwa TB, anayo TB yeye mwenyewe.
Naam.
Pili, nafaa niende katika kituo cha afya, dawa zapatikana kwenye vituo vya afya tu, niende kwenye nijielezee, kisha ajue.
Ehe, katika vituo vyote.
Nikishajielezea mimi nafaa nifanyiwe hiyo screening ambayo sasa umesema kwamba ni kuulizwa maswali ili waweze tu kujua hali yako unaendelea vipi na nini, ili kama sasa tushafika pale, pengine ashafanyiwa ni test kabisa, amepatikana hana TB, ndo atapewa zile dawa za kujikinga.
Yes. Ya kujikinga.
Naam, na niweze tu kuuliza swali muhimu hapa. Je, hizi dawa wa mama ambao wananyonyesha, the breastfeeding mothers, wao wanaweza kuzimeza hizi dawa?
Yes. Very safe. Na nimesema yao kitengo chao ni tofauti, si zile za miezi 3, zao zinaenda miezi 6 na wanameza kila siku for 6 months. Zao kitengo chao ni tofauti na kile ambacho tunapeana the normal, the other persons.
Naam. Naam. For pregnant women too.
Yeah. Pregnant and lactating mothers.
Naam. So usiwe na hofu wewe kama pengine wewe ni mjamzito ama pengine una mtoto unanyonyesha, daktari hapa anatuhakikishia kwamba dawa zile ziko very safe kuzitumia na ni kuweza tu kumkinga pia na mwanao ambaye unamnyonyesha na ama pengine ambaye unamuexpect, ikizingatiwa kwamba ni rahisi sana kwa mtu ambaye yuko nyumbani kama ulivyotangulia pale awali kusema kuwa exposed, pengine ni mgonjwa wake ndani ya nyumba kabisa, pengine ni mume na mke.
Tunapea yuko next. Kabisa.
Na ikinileta katika swali langu lingine ambalo limenijia hivi sasa nikijaribu kufikiria fikiria hapa katika maswali, ni kama vile tunavyoona sasa na watu wa HIV, ndio watu ambao wako katika HIV, wao wanao dawa zao wanazozimeza, na tunaweza kuelezewa kwamba utani correct if kama nitakuwa nakosea, kwamba wanapomeza ama wanapokula ile dawa yao then inapunguza pia the infection rate ya wao kuweza kusambaza ule ugonjwa.
Naam. Yeah.
Je, is it the same for TB kwamba mimi pengine ninao ugonjwa wa TB lakini nikimeza dawa Ile uwezo wangu wa kusambaza ama vile viini vya TB vinakuwa havina nguvu sana vikitoka pale. Is it the same?
Very true, very true kabisa. The moment wewe ukianza, it's one of the preventive. Kama unataka ku prevent watu wako, ukipata uko na TB, meza dawa. Because the moment ukitumia zile dawa, hata ile nini ya kutransmit, the transmission chain pia huwa inakatika. Mara nyingi unakuwa hauwezi kutransmit vile vidudu kama utakuwa unatumia zile dawa zako zinavyohitajika vizuri. Utakuwa kupeana ile TB utaweza kupeana kwa sababu vidudu vitakuwa vimeenda chini sana.
Naam. Na niweze tu kukuuliza tukiwa karibu kumalizia kipindi chetu kwamba mtu ana deal vipi na unyanyapaa? Mimi kama mgonjwa na wewe kama ambaye you're taking care of me sasa.
Okay.
Ni vipi tunaweza kudeal na ile stigma? Nisitengwe na pia niweze kukubali kwamba mimi kama mgonjwa ni rahisi mimi kuwashikisha wengine. Kwa hivyo wakati ninapotibiwa ama wakati ambapo watu wananihudumia nisione kama kana kwamba natengwa. Naam.
Sasa yule mgonjwa kwanza, tuanzie kwenye mgonjwa. Yule mgonjwa kwanza anafaa ajue ugonjwa wake ni ugonjwa wa aina gani, na ugonjwa wake kwamba unaweza kuambukiza mtu yoyote yule ambaye yuko pale karibu.
Naam.
Na pia apate kujua katika zile kujikinga, ama mimi kama mgonjwa nataka kumkinga mwanangu ama mtu ambaye yuko karibu na mimi. So yule ambaye anayenishughulikia pia anafaa ajiprotect.
Naam.
So lazima yule mgonjwa kwanza pia apate kufahamu kwanza, mimi ugonjwa wangu mimi ni contagious, ugonjwa wangu mimi unaweza, it's very infectious, unaweza kuathiri mtu yoyote hapa ndani.
Naam.
So ukiona mtu anakushughulikia ama anatumia dawa ajiprevent ama anavaa mask ndo akushughulikie, isikuwe like umeona umekuwa discriminated ama stigma, usikuwe stigmatized, eh?
Yes. Naam.
Na pia yule anayemshughulikia pia wewe usimtenge mtu anayeugua TB. Kwa sababu gani nitauliza? Wewe mwenyewe kama wewe ukipatiwa tu dawa ya antibiotic 5 days, 5 days unamaliza hata dawa yenyewe.
Unachoka kweli.
Unachoka kumeza. Hizo ni siku 5.
Naam.
Ukumbuke huu ni miezi 6 na si tembe moja. Wengine hata inafika hata tembe 5 kwa siku moja. Sasa huyu mtu mkimpatia discrimination, mkimnyanyapaa, mkimtenga, mtu mwenye anahitaji moral support kutoka kwa watu wake wa karibu. Ushaona? So itakuwa pia ngumu yule mtu kutumia zile dawa zile vile zinapopaswa, lakini mkiwa pale mnampatia moral support, mama meza utapona, mama usisahau kumeza dawa, mama ishafika saa acha nikuletee dawa zako. Ataona pia watu wanamjali, hata yeye mwenyewe pia atang'ang'ana katika kumeza zile dawa ili apone, kwa sababu anaona kuna support kila mahali.
Naam. Na shukran sana Dr. Rukia kwa kuweza tu kutuelezea kuhusu ugonjwa huu wa TB ambao kwa kweli kama mnavyotuambia kwa lugha yenu kwamba TB ina tiba. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kufikia hapa naona nitaweza kukomea hapa kwa siku ya leo, nikizidi tu kukuomba uzidi kusubscribe katika channel yetu ya Annisaa Media Kenya ili uweze kupata vipindi hivi na pia vipindi vilivyopita vinavyozungumzia siha yako na pia vipindi vingi sana ambavyo tumeviweka kwenye station yetu hii ama kwenye channel yetu hii ya Annisaa Media Kenya.
It's curable.
Usikose kuungana nami kwenye kipindi kijacho cha IJUE SIHA Yako, ili tuweze kufahamishana zaidi kuhusu afya zetu. Na kufikia hapa nimekuwa mtangazaji wako Qamar Ali. Maasalam.
Hii ni Annisaa TV.